Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amen.
Ninaona kuna ujenzi unaendelea hapa, labda kwa wanaokutazama kupitia channel yetu ya NYTV wajue kulikoni. Madhabahu naona kama imevunjwa na imeongezwa. Karibu.
Asante. Haya ni maendeleo. Ni maendeleo ambayo kanisa la Mungu kupitia ushirika wa wanaume hapa kanisani CMF, baada ya kuangalia ile madhabahu, ule ukubwa wa madhabahu uliokuwepo wa mwanzo, kuona kwamba umekuwa ukubwa wake ulikuwa mdogo, yani ilikuwa finyu, na wakaja na mawazo mazuri ambayo yalipitishwa na mchungaji kiongozi kwamba kuwepo na kubadilisha sura kabisa ya eneo la madhabahu. Na ndio sababu naona kuna mambo yanaendelea hapa, mafundi wako kazini kuhakikisha kwamba ile taswira ya madhabahu inakuwa mpya na inayoendana na ulimwengu wa kisasa. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hapo unapopaona hivi tuko mwanzoni kabisa mwa matengenezo haya ya eneo la madhabahu. Kuna eneo la kuhubiria litakuja kuwekwa hapo zuri kabisa, na yote haya yatakamilika kabla ya Jumapili tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2021. Huu ni mkakati maalum toka katika idara ya ushirika wa wanaume kuona kwamba tunaendelea kupapamba mahali ambapo tunamwabudia Mungu, na hata watumishi wanaposimama kuhubiri, basi wahubiri katika maeneo ambayo yameboreshwa zaidi kimuonekano. Marekebisho yapo, ni makubwa, lakini njia haijazibwa ya eneo la madhabahu, kwamba kama ilivyokuwa mwanzo, mchungaji akitoka huku alikuwa akipita hapa na kwenda huku na kupiga step kuingia kwenye eneo lake la kuketi, lakini sasa atapiga step hiyo hapa. Akisha kupiga step moja hapa, hapa pote patakuwa panalingana, patalingana hapa. Kwa hiyo atatembea hapa vizuri tu na hatimaye ataingia kwa ile step ya tangu mwanzo. Kwa hiyo tumeiua step hiyo ya mwanzo, haitakuwepo sasa. Atapiga step moja tu aingie huku madhabahuni, hapa mahali ambapo wachungaji wanaketi kabla ya kwenda madhabahu ya kuhubiria. Kwa hiyo utaona kwamba hata eneo hili la kuketi la wachungaji lilikuwa likiishia hapa, lakini sasa limevutwa na litakuwa pana zaidi kufika pale. Kwa hiyo yote ni kuongeza pia ukubwa wa eneo ambalo watumishi wa Mungu watakuwa wakiketi hapa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akitoka hapa mahali pa kupumzikia kwenda madhabahuni, atapiga step moja tu kama ilivyokuwa mwanzoni, na hata wajibika kupiga tena nyingine, bali itakuwa inalingana mpaka hapa na kuendelea kama kawaida kupiga step ya pili kwenda madhabahu na ya tatu ameingia madhabahuni. Na hapa napo pameongezwa pia kwamba sasa pamevutwa, patalingana na hapo. Kwa ukubwa wa eneo hili kama unavyoona ndugu mtangazaji, umekwisha kufanyika na unaendelea, patakuwa panalingana hapa, panalingana hapa, na ukifika hapa atapiga step kama ile ya mwanzo, alafu apige step nyingine kama ilivyokuwa mwanzo, alafu hapa patakuwa panalingana. Nafahamu kwamba hapa palikuwa pana njia ya kwenda Kwenye chumba cha maombi. Palikuwa pana njia kwenda kwenye chumba cha maombi, hapa patakuwa panalingana mpaka hapo na hapatatumika tena. Hii njia haitatumika tena kama kuwapeleka watu wanaotaka maombezi zaidi kwenye chumba cha maombi, bali ni eneo la watu wa muziki limeongezwa. Kwa hiyo vyombo vya muziki vitavutwa kuja huku, na kama unavyoona ndugu mtangazaji kwamba ili eneo ambalo lilikuwa linaishia hapa kuweka vyombo vya muziki nalo limevutwa kuongezwa mpaka hapo kwenda hivi patakuwa panalingana. Kwa hiyo hivi vyombo vya muziki vitasogea hivi, na unaweza kuniuliza kwamba njia ya kuwapeleka watu kwenye maombezi itakuwa ipi sasa kwenye chumba cha maombezi? Hapa sasa njia imehamishiwa hapa kwenye huu mlango wa kwanza. Kwa hiyo hapa patakatwa kabisa hapa, kama unavyoona hii mark ya mafundi, alama hii ya mafundi kwamba hapa patakatwa, hapa patakatwa. Kwa hiyo hapa patakuwa na njia ya kuelekea kwenye chumba maalum cha maombezi, watu wataingia huku. Na kama unavyoona hizi nyaya unazoziona hapa, kwa ushirikiano pia wa TANESCO na mafundi wa umeme mahali hapa na mafundi mitambo, hizi nyaya pia zitatafutwa namna ya kuwekwa vizuri ili kusiwepo na shida yoyote kwa watu ambao wanaingia na kutoka mara kwa mara, na hasa pale ambapo mtu anakwenda kwenye maombezi na kunakuwa na mshike mshike, wengine wamepagawa na mapepo kwa ajili ya kwenda kuombewa zaidi. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo marekebisho yatafanyika ya mahali hapa. Na kutoka huku kwenye chumba hiki cha maombezi, hii corridor bado iko vile vile. Hii corridor itaachwa hivi hivi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaweza kawa ameingia chumba cha maombi akatokea kwenye mlango huu na kuingia kwenda moja kwa moja madhabahuni, au mtumishi wa Mungu anaweza akawa ametoka madhabahuni huku akautumia huu mlango. Kwa hiyo huu mlango sio kwamba hautumiki tena, huu mlango utatumika, lakini si wa kuingizia watu ambao mletwa kwa ajili ya maombezi. Zaidi ni kwa ajili ya mtu mmoja, wawili wanaingia tu kwa ajili ya kufanya huduma kule na kutoka. Mtumishi wa Mungu anaweza akatoka huku basi akarudi tena madhabahuni, au akawa na mawasiliano na watu wa vyombo hapa. Ndivyo ambavyo itakavyokuwa.